Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Wote tunafahamu ya kuwa mara kwa mara Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anapokuwa ziarani sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania hukutana na watu wakamuelezea shida zao binafsi na akazipatia ufumbuzi. Lakini tukio moja ambalo liligusa hisia za watu wengi, tukio ambalo lilitokea mwezi Oktoba mwaka jana 2022, lilikuwa la aina yake na limebadili kabisa maisha ya mtoto wa miaka 15. Katika msafara wake mwaka jana, Rais Samia alipokuwa ziarani mkoani Kagera, alikutana na mtoto wa kiume Aminu Baranyikwa akiwa amekaa pembezoni mwa barabara akiwa na huzuni kubwa. Ngozi ya mtoto huyo mwili mzima ilikuwa imeharibika vibaya kwa maradhi. Rais Samia aliagiza wasaidizi wake wamfuate na kumdadisi zaidi. Baada ya kupata maelezo yake, Rais Samia aliagiza mtoto huyo apelekwe hospitali ya taifa Muhimbili kufanyiwa uchunguzi kabla ya kuanza kutibiwa chini ya udhamini wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Habari njema, wote tunafahamu wiki kadhaa imeripotiwa kuwa takriban miezi 6 tangu Aminu Baranyikwa aanze matibabu amepata nafuu ya hali ya juu kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Leo kama ambavyo unaona kwenye picha hapo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameketi kwenye mazungumzo na mtoto Hamimu Mustafa Baranyikwa mwenye umri wa miaka 15, mwenye matatizo ya ngozi, ambaye alikuwa na shauku kubwa ya kumuona Mheshimiwa Rais Samia. Na hapo katika picha unamuona mtoto huyo akiwa haamini macho yake mara baada ya kugundua kuwa aliyekuwa anazungumza naye ni Mheshimiwa Rais Samia siku ya leo Ikulu jijini Dar es Salaam.